Mbinguni amesema usije mikono mitupu. Na hii sikukuu ya vibanda imewekwa baada ya mavuno. Sisi mavuno yetu kuna wakulima, kuna wafanyakazi, kuna wafanyabiashara. Kwa maana hiyo jitayarishe mwaka mzima, tena nenda extra mile, kwa maana kwamba kabla hawajaanza habari ya kukwambia leta sadaka ya kambi, ulishaipeleka sadaka yangu ya kambi hapa, iwekeniga kabisa. Usisubiri tukwambie mpendwa, mwaka huu unajua hujatoa sadaka. Usisubiri hivyo, maana wewe ni wa tabia ya ufalme wa mbinguni, na tabia ya ufalme wa mbinguni ni kutoa. Usije mikono mitupu.
Lakini pia ujenge kwenye kambi, uje kujifunza, kuhudhuria vipindi. Kuna watu tunakwepa vipindi, kuna watu tunakaaga hapa, tunakaa huko tu tunapiga stori, tunakaa tu huko tunapika tu. Ukija kumuuliza mwisho wa kambi umepata nini, anazidiwa na yule anayekujaga saa 11 jioni tu anabeba mahubiri hapo amepata ujumbe. Fanya kila unaloweza. Ukija kwenye makambi, kaa mbawani na Yesu, sikiliza vipindi, sikiliza yale mafundisho. Kuna watu ukiwafundisha mafundisho, ukiwauliza mafundisho makuu ya kanisa hata hawaelewi. Kaa, tulia, jifunze, pata chaji mpya. Jambo lingine, katika mafungu tuliyokuwa tunayaangalia kule, ukiendelea kuyasoma tuliyoyaacha, anasema njoo na watu wote wa nyumbani mwako. Anamaanisha nini? Kama ni mtoto, kama sijui ni mke, ni mme, ni mtumishi, sijui house girl, house boy, sijui amekuja mgeni, wote njoo nao kwenye kambi. Lakini lingine la mwisho hapa ni sikukuu. Hebu soma 16 Torati mstari wa 15b. Ni sikukuu. Soma 16 15b Torati.
Kumbukumbu la Torati 16
Fungu la 15b.
Fungu la 15 anasema,
Kumbukumbu la Torati 16 15.
Anasema Mungu wako atakubariki katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa.
Hebu turudia hayo maneno, kufurahi kufurahi Na je, Biblia zetu zimeandika hivyo?
kabisa, kabisa.
Ya kwako wewe imeandikwaje? Kufurahi kawaida au kufurahi kabisa? Aliyeona kufurahi kabisa anyoshe mkono. Aliyeona kufurahi kabisa. Kumbe watu hata hawasomi Biblia. Hapo hapo, hebu angalia Nehemia 8 mstari wa 10.
Nehemia 8:10 anasema Nehemia 8 mstari wa 10 Kisha akawaambia, Enendeni zenu mle kilicho nona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekwa kitu.
Anasemaje? Ndio. Soma na mstari wa 12.
12 anasema, Na watu wote wakaenda zao kula na kunywa na kuwapelekea watu sehemu na kufanya furaha nyingi, kwa sababu walikuwa wenye fahamu maneno yale waliohubiriwa.
Ndio. Kuna sehemu umesoma furaha nyingi, hebu parudie. Kwenye furaha nyingi tu hapo ulipopasoma.
Akasema, na watu wote wakaenda zao kula na kunywa na kuwapelekea sehemu na kufanya furaha nyingi.
Ndio. Na kufanya nini?
Furaha nyingi.
Waweza ukaketi, msomaji wangu, sikiliza. Sikukuu za vibanda, neno lenyewe sikukuu za nini?
Za vibanda.
Ni sherehe. Na kama ni sherehe, sherehe kwani huwa ina vitu gani?
Ili nifanye sherehe si ninafurahi?
Ndio.
Na amesema usifurahi kidogo, ufurahi sana. Sasa wewe unakuja kwenye sikukuu za vibanda umenuna, una hasira, una stress. Hiyo siku, hiyo wiki haitakiwi stress, haitakiwi magomvi, haitakiwi mivutano, ni kuja kusherehekea. Msiwe mnawapa wazee wa kanisa stress badala ya furaha kwenye nini? Makambi ya kuja kwamba leo hujamaliza mchango, leo tunakula ni haitakiwi, maana ni sherehe, tulisha jiandaa. Biblia imesema tule vitamu, tunywe nini? Vitamu. Kuna vyakula vitamu na kuna vinywaji vitamu, lakini sio vitakatifu. Sasa hivyo vitamu na hivyo unavyokunywa vitamu, unywe vitakatifu na ule vitakatifu vilivyokubalika ambavyo Mungu mwenyewe amekuelekeza, sio uanze kula kwamba walisema vitamu unaenda kubeba na zile zinazoitwa najisi. Kwa hiyo siku hiyo hakikisha unakaa vizuri kwenye kula, ila usipendee. Naeleweka? Usizidishe kiasi. Lakini pia kama kuna mahali pa kuvaa smart, si ni sherehe, usivae lile unaloendeaga shambani, basi usivae lile unaloendea gereji. Ingekuwa mwanaume ningekuambia kwamba usivae ya kwenda wapi? Kwa hiyo kila mtu mnaruka, mnasema kuvunja kabati. Siku ya makambi vunja kabati, si wamekwambia ni sherehe? Huko duniani si mnavunja kabati. Sasa kwenye makambi vunja kabati. Usiende kwenye sherehe ya Krismasi sijui ya kitu gani. Sherehe yako Mwadventista Msabato ni sikukuu za vibanda. Wangapi tumeshaandaa viwalo vya Sabato kwenye makambi tuliyoandaa mwaka mzima?
Haleluya, Yesu wangu.
Wangapi tulishawahi kuandaa nguo za sherehe? Benja, usinyoshe mkono tafadhali. Wangapi tumeshaandaa nguo za sherehe? Tuliwahi kuandaa nguo za sherehe kushona kwenye harusi au sherehe yoyote.
Mimi mmoja wapo nishawahi kushona.
Kwa nini sherehe ya Mungu hamjashona? Haya, wiki hii katafuteni nguo nzuri, mje mmevaa vizuri, wanakwaya, mje mmevaa smart kama mlivyovaa smart leo. Kwa hiyo kila siku navaa uniform nzuri. Lini uniform nzuri? Sasa usije
nitaka kusema neno gumu, usije umevaa ndao.
Katafute vile viatu na vile vitu vizuri. Umejipanga mwaka mzima. Kama ni kunyoa, nyoa vizuri, kama ni kuchana, chana vizuri, kama ni kukaa, yaani ukae mkao ambao mtu akiona una nini huko? Niko kwenye sherehe takatifu ya sikukuu za vibanda, ninakualika, maana Biblia imeniambia nikufanyeje? Nikualike.
Unapokwenda kufunga, nina maneno tu machache ya kuambia. Sikiliza, wito huko hivi: Waadventista wengi tutashindwa kwenda mbinguni kwa kupuuza mambo madogo madogo. Mojawapo ya jambo ambalo litatukosesha uzima wa milele, tumekuwa tukiwaza dhambi hizo nyingine, kuna lile linaloitwa uwakili. Uwakili wenyewe ninaosemea ni kujitoa katika kazi ya Mungu. Eti bila aibu unakuja kanisani, unakaa tendesi wakiitisha michango, unataka watu fulani fulani
ndo watoe, alafu Mungu amekubariki. Tukome kwa jina la Yesu. Usilete kisicho cha kwako, usitake kutoa kama fulani, toa kile Mungu alichokubariki.
Amen.
Na kama hatutaongoka tukaacha huo mchezo, tutatizamana na umilele siku hiyo Yesu akitokea, unaambiwa wewe hufai kuwa raia wa mbinguni, maana niliyoyaweka kwako uliyabana, haukutaka kutumia. Tutakuwa sawa na yule mwenye talanta moja akasema naliitunza, naliogopa kwa kuwa
Mungu anataka tutoe.
Na tabia yoyote ya ukarimu ndipo baraka huwa zinatokea. Unadhani yule mama mjane yule aliyeendewa na yule mtu wa Mungu akamwambia nipikie, asingempikia Elia angekuwa hai? Angekufa kwa njaa na uchoyo wake. Na kilichofanyika, Baada ya kupika lile pipa alikupungua. Na wewe na mimi tusipojenga tabia ya kutoa hatutabarikiwa. Upewe ya nini? Upewe ya kazi gani? Mungu anapokupa anatimiza mahitaji yako na anakuagiza kugusa mahitaji ya wengine, na sio tu kutoa kanisani, tutoe hata kugusa mahitaji ya jamii, maana ndiyo tabia ya mbinguni.
Yohana 3:16 huwa tunaisoma kwa mazoea, lakini ina maneno magumu. Ni fungu tulilolikariri. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili
asingetolewa mwana wa pekee, ungeutoa wapi uzima wa milele? Na haina haja ya kukwambia Yesu alikuwa nani mbinguni, maana unafahamu. Ila utusitusi wa dhambi, wa giza, wa kutoelewa unatufanya tunajisaulisha. Mchana wa leo, changamoto yangu, nenda kajitafakari, nimetoa sawa na Mungu alivyonibariki?
Na kama hajakubariki cha kutoa, Kama amekubariki,
kweli tulia. njoo utoe. Kuna watu wana pesa zao alafu wanatamani kununua oksijeni, anatumia oksijeni. Wakati fulani wa corona, tajiri mmoja alivyofikishwa kwenye oksijeni akawa anahudumiwa, alipotoka alisema hivi, kama Mungu angetulipisha hata shilingi moja moja tuliokaa hapa kwa dakika, tungeweza hii miaka tuliyoishi kuafodi hizo gharama za oksijeni. Tumepewa bure, uhai, tunaishi bure. Anachotubariki Mungu tumtolee. Unajua, tunapokwenda kuomba, fanya tafakari hii. Niombe mzee wa kanisa Manonga uje kwa ajili ya ombi. Fanya tu tafakari moja. Kama kweli unasikia ndani ya moyo wako Roho wa Mungu anazungumza kitu fulani maalum sana.